Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Wanaume watatu waliofariki baada ya kufunikwa na maporomoko wiki jana wamezikwa leo katika kijiji cha Matathia Kimende, eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu. Peter Mwaura Mbugua, Joseph Mburu Kaniaru na Bernard Kinyanjui Ndishu walipatana na mauti yao wakiwa safarini ya kurudi makwao baada ya kuporomoka ama maporomoko kushuhudiwa na kuzika miili ya watatu hao. Juhudi za kutafuta miili hiyo ikichukua siku 3. Familia na waathiriwa wamezitaka serikali kuwapa msaada familia hizo ili kuhakikisha kwamba waliofariki ama walikuwa kwa tegemeo za familia zao wamefidiwa.
Areka atia? Agĩtambũrũkia moko na igũrũ akiuga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na to kũrũa uge from now henceforth.
Kinya rĩa mũgwanja cikaro citũ ndũgũcera mĩciĩ.
Mahali ulipitia asubuhi na hapakuwa na maji, ukute pana maji. Tafadhali epuka kupitia mahali hapo, kwa sababu panaweza kukuletea shida na ujipate wakati mwingine hata pana shimo, na hiyo shimo ikuwe ndio mwisho wako. Kwa hivyo vijana, tunapoambiwa acha kufanya hivi, tafadhali huu ni wakati wa kutii. Ukiambiwa na serikali acha kukaa hapo, hameni hapo, wacha kuanza kuuliza utaenda wapi.
Ningeomba serikali tu tafadhali iweze kuangalia hiyo familia, kwa hiyo kijana mmoja ni my nephew. Niye alikuwa anasikiria hiyo family kama hiyo wakati alilaliwa na hiyo mchanga, alikuwa tu harakati ya kwenda kutafuta kitu ya kusaidia familia yao, na so unaweza omba serikali kindly kama wanaweza waangalie kama huyo mama ili aweze naye kukaa maisha mzuri.
Hii barabara walichimba na kuacha mchanga ile nyepesi juu. Hii ilikuwa inafaa, hii inafaa kukatwa ikiwa inalala kama ovo, alafu ile mchanga huko yote imetolewa, kwa vile hiyo ni mchanga yenye inaweza kuteremka muda wote. Hiyo ndio shida. Na kwa hivyo hii mpango, hata hii barabara yenyewe vile ilivyo, hii kazi lazima irudiwe.
Na wafanyi.